Wametamani lakini hawajawezeshwa, ila mimi na wewe tumewezeshwa, si kwa sababu tu wema, bali ni hiyo neema yake Mungu wa mwanzilishi. Kwa hivyo basi, karibu tumtukuze Mungu wa mwanzilishi, tumwabudu katika roho na kweli, tukisema ni yeye tu peke yake ametulinda, ametuepusha na mengi. Karibu mamangu, karibu dada yangu, tuabudu katika roho na kweli. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe,
Kwa kweli ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, tegemeo langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, msaada wangu ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwa kweli ni wewe. Ulize. Yesu ni wewe, msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana. Wewe. Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yawe ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, tunakutegemea wewe Yesu. Kwa kweli ni wewe Bwana, kama si wewe Yesu hatungeweza kufika siku ya leo. Tumrudishie nini Mungu wa mwanzilishi kwa yale mengi ametufanyia. Wengi wametamani lakini hawakuwezeshwa, ila mimi na wewe tumewezeshwa. Tumwambie Mungu wa mwanzilishi asante, tumrudishie shukurani, tuabudu katika roho na kweli. Oh. Yawe ni wewe, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe
Ulinzi amekupa wewe, si kwa sababu wewe ni mwema ama umetenda mema, ila ni neema yake Mungu wa mwanzilishi. Tafakari yale yote amekutendea, umrudishie nini Mungu huyu? Mwambie tu asante, mwambie asante Mungu wa mwanzilishi. Asante.
Jina lako litukuzwe.
Oh, asante Baba, asante.
Jina lako Bwana ni wewe.
Asante. Kwa neema yako. Asante. Oh, asante Yahweh. Asante Baba. Oh, asante Baba. Asante Yahweh. Asante Baba. Asante. Oh. Wewe, Yahweh. Wewe, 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 Baba ni wewe, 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 oh ni wewe, wewe Yahweh, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yawe ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Najua Bwana atatenda. Tusikate tamaa kwa yote tunayoyapitia. Tuwe nayo tumaini kwa yeye Mungu wa mwanzilishi. Oh, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Sema najua, najua, hata kama, sema najua, kwa kweli atatenda maishani mwako. Usikate tamaa kwa yale unayoyapitia. Sema najua. Imba wimbo huu na uhakika kuwa Mungu wa mwanzilishi atatenda. Oh, hata kama itachukua muda.
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Hata kama itachukua muda.
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Oh, hata kama itachukua muda.
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Atatenda. Oh, hata kama Kuwa muda
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
hata kama
Najua Bwana atatenda.
hata kama itachukua muda,
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
hata kama itachukua muda,
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
wewe, haleluya,
Najua Bwana atatenda.
hata kama itachukua muda,
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
amen.
Ndio Yesu anaweza kubadilisha mtu.
That's why Jesus can change one.
Lakini je, wewe wataka?
But do you will?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka?
Do you will?
Atakaye na aje.
Whosoever will, let him come.
Hakuna dhambi Bwana Yesu hawezi kuponya.
There's no sin Jesus can't heal.
Tusomee Warumi 2:9.
Read for us Romans 2:9.
Ndio wanasema dhiki na shida juu yao watendao uovu, lakini baraka, amani na furaha kwa watendao mema, heshima.
As it says, tribulation and anguish upon them who commit evil. But blessings, peace, and joy to those who do good honor.
Usibadhaike, maana una mabaya, una dhiki.
Don't be dismayed because you are wicked.
Ukijaliwa toba, anasema Mungu hana upendeleo.
Once you enable the repentance, he says God is no respect of persons.
Somee 9 mpaka 11.
Read for us Romans 2:9-11.
Atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Basi.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu,
Tribulation and anguish upon every human soul that committed evil,
Myunani kwanza na Myahudi pia.
the Jew and the Gentile first.
Lakini utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema.
But glory and honor and peace to whosoever does good.
Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, hata kama una dhiki gani,
So God is not respect of persons. Even if you have a tribulation with you, but be enabled the repentance to return to God, knowing the one to save is God.
lakini ujaliwe toba ya kumrudia Mungu, ukijua awezaye kukuokoa ni Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo.
In our Lord Jesus Christ,
Yeye ndiye alifuta hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa kukushitaki na kunishtaki mbele za Mungu, na uamini yeye ndiye awezaye kunigeuza, na ujaliwe kutaka kule moyoni, kuamini kule moyoni, kupenda kule moyoni, na ujue siwezi mwenyewe, awezaye kuniokoa ni Bwana Yesu.
He's the one who erased the handwriting of ordinances that was written to accuse us before God. Then you believe the one to change you. Then be enabled to will in your heart and believe in your heart, loving in your heart, and knowing I'm not able on my own, whosoever can save me is the Lord Jesus.
Alafu umwendee Mungu niokoe.
Then you go unto him.
Kulaumu mtu kule moyoni, nigeuze kwa hili na nigeuze kwa hili.
You don't blame anyone in your heart. Change me from this. Change me from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wahubiri wako,
The preachers are there.
mimi nataka niokolewe na hili, niombeeni.
I want to be saved from this. Pray for me.
Mungu anageuza mtu, maana uwezo anao yeye Bwana Yesu.
God changes one because he has the power of the Lord Jesus.
Ndio akasema ninyi hamwezi lolote lile pasipo mimi.
That's why I say, you are not able to do anything without me.
Hatuwezi neno lolote pasipo Bwana Yesu.
We are not able without the Lord Jesus.
Kwa kila mwanadamu ufanyalo, ndio usiwe umepewa karama ya kazi yoyote ukasema bila mimi siwezi, bila mimi hakuna
Whatever human being does, don't be given a gift to do anything. Then you say, without me, nothing will happen.
Anayetutia nguvu ni Mungu.
One strengthening you is God.
Hata leo namuona mlala leo,
Even the one you see today,
Mungu atamtia nguvu kesho.
God will strengthen him today.
Aliyekuwezesha wewe kutenda mema ni Mungu.
Whoever enable you to do good is God, not through your understanding, not through your knowledge, not through your skills.
Hukuweza kwa akili zako, si kwa elimu yako, si kwa ujuzi wako, ni rehema za Mungu.
It is the mercy of God.
Haleluya.
Hallelujah.